Wamewapa watimize kiapo chao. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, swala la kutenda haki ni la msingi sana. Ili tupate ile public confidence, wananchi watuamini, lazima tutende haki. Ni moja ya jambo ambalo nasisitiza sana. Lakini lingine, uwajibikaji. Wawajibike. Uwajibika ikiwa ni pamoja na kulinda watu na mali zao. Na makamanda niwaambia, kamanda ataendelea kukaa kwenye mkoa ule kama uhalifu utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Anayejali na anasimamia swala la ulinzi na usalama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunakumbushana. Lakini pia ku familiarization, wajue sasa nipo, yule aliyekuwepo hayupo, na wasikie sauti yangu na maelekezo yangu. Lakini ndugu zangu, la pili tulikujulisha hali ya nchi, tunakwenda vizuri, tena vizuri sana. Hatuna matukio ya kutisha. Tulikuwa tuna changamoto ya Ikwiriri Kibiti, lakini bahati nzuri tumekwenda vizuri sana. Manake ukishampata adui na akakueleza haya, anaeleza na anaeleza matukio, niliua kwa hiki, niliua kwa hiki, niliua kwa panga, na kuonyesha panga, then tunajua tumekishakata mzizi wa fitina. Kwa hiyo kimsingi, hali ya Kibiti Rufiji imeshakuwa contained kwa sababu almost wote wamekamatwa. Wale wachache watatu wanne waliokimbia sasa wamekimbilia maeneo mbalimbali, tunafuatilia kwa mitandao watakuwa wamekwenda wapi. Tumekwenda vizuri sana na mnaona matukio yanapungua. Tena yanapungua sana, lakini yote hii ni ushirikiano ambao tulikuwa tunapata support ya wananchi wenyewe wa maeneo yale, lakini hata huku mikoani tumekuwa tunapata taarifa hizo. Kwa hiyo wengine tumekwenda kuwakamatia Kigoma, wengine huku Mwanza nimesikia wameuawa. Ni timu ile ile sasa wana